Breez Online TV, the world comes to you.
Taarifa mpya kubwa ambayo imetufikia hivi punde kutoka serikalini inaeleza kuwako kwa wagonjwa wapya 87 wa korona. Hii ni taarifa iliyotolewa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, ikieleza taarifa ya mwenendo wa ugonjwa wa korona COVID-19 nchini. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inatoa taarifa kuwa sampuli zilizopimwa katika maabara ya Taifa ya Afya Jamii kati ya tarehe 18 hadi 20 Aprili 2020 zimethibitisha kuwako kwa wagonjwa wapya 87 wenye maambukizi ya virusi vya korona COVID-19 nchini. Kati ya hawa wagonjwa 16 ni waliotolewa taarifa na Waziri wa Afya wa Zanzibar leo tarehe 20 Aprili 2020. Kwa upande wa Tanzania bara, idadi ya wagonjwa na mikoa wanayotoka ni kama ifuatavyo: Dar es Salaam 33, Arusha 4, Mbeya 3, Kilimanjaro 3, Pwani 3, Tanga 3, Manyara 2, Tabora 1, Dodoma 3, Arusha 3, Ruvuma 2, Morogoro 2, Lindi 1, Mara 1, Mwanza 3, Mtwara 1, Kagera 1 na Rukwa 2. Wagonjwa wote walioripotiwa Tanzania bara wanaendelea vizuri isipokuwa wagonjwa 4 wanaopatiwa huduma za wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum. Aidha, tarehe 18 Aprili 2020, Waziri wa Afya wa Zanzibar alitoa taarifa ya uwapo wa wagonjwa 23. Ongezeko la wagonjwa wapya inafanya idadi ya watu waliopata maambukizi ya ugonjwa wa korona nchini kufikia 257 kutoka wagonjwa 147 tuliowatolea taarifa tarehe 17 Aprili 2020. Aidha, tunasikitika kutangaza vifo vitatu vilivyotokea jijini Dar es Salaam vya watu waliothibitishwa kuwa na maambukizi ya COVID-19. Wizara inatoa pole kwa familia, ndugu na jamaa wa marehemu. Taarifa hii imetolewa na Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Wakati Waziri Ummy Mwalimu akitangaza hayo kule bungeni mjini Dodoma, Naibu Spika wa Bunge Tulia Ackson ametoa taarifa ya bunge kuwako kwa mbunge mmoja mwenye maambukizi ya virusi vya korona ama COVID-19.
Ya 33 fasili ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016. Waheshimiwa Wabunge, kama mnavyofahamu, kwa muda sasa tumekuwa tukichukua jitihada mbalimbali za kujiwekea tahadhari dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa korona, yani COVID-19 hapa bungeni. Pamoja na jitihada hizi, tumepata taarifa kuwa mmoja wetu tayari amepata maambukizi. Hata hivyo, Waheshimiwa Wabunge, Mheshimiwa Spika anapenda kuwataarifu kwamba mgonjwa huyo anaendelea vizuri na serikali inaendelea kumwangalia na kumpatia matibabu stahiki. Kwa maelezo ya mbunge huyo ni kwamba alisafiri kwenda Dar es Salaam siku za karibuni na kuanzia Jumatano wiki iliyopita alianza kujisikia dalili kama zilivyotangazwa na wataalamu wetu kuhusu virusi hivi vya korona, na baadaye akathibitishwa kwamba amepata maambukizi ya virusi vya korona. Waheshimiwa Wabunge, Mheshimiwa Spika, nataka kuchukua fursa hii kuwakumbusha na kuwasisitiza tuendelee kuchukua tahadhari za kujikinga na maambukizi ya korona kwa kufuata maelekezo ambayo tumekuwa tukipeana mara kwa mara. Sasa pamoja na maelekezo haya, humu bungeni tumekuwa tukisisitizana kila wakati kwamba mbunge anayeingia bungeni ambaye ni zamu yake kuingia akae sehemu yake, asikae sehemu ya mbunge mwingine. Akikaa sehemu ya mbunge mwingine, tukianza kufuatilia nani alikaa karibu na nani, huyu mbunge anayezunguka humu bungeni na kukaa kwenye viti vya wengine atatupa wakati mgumu. Kila mtu aone hili linamhusu yeye kama sehemu ya jamii, lakini pia kama kiongozi anayetamani Yeye kujilinda na kulinda watu wengine. Kwa hiyo tujitahidi, waheshimiwa wabunge, sana kukaa sehemu zetu ili usitoe virusi sehemu moja ukapeleka sehemu nyingine. Lakini pia iwe rahisi kufuatilia kwa uongozi kwamba huyu alikuwa anakaa hapa na changamoto imetokea hapa, tunaweza kuwafuatilia hawa. Sasa ukiwa unazunguka kila sehemu na unakaa kila sehemu, unatumia kisemeo chochote, unakuwa unatuweka sisi sote katika mazingira hatarishi, na hata hizi hatua tunazozichukua itakuwa inatuia ngumu sana kuendelea na huo utaratibu. Waheshimiwa wabunge, mara baada ya kikao hiki cha leo kuahirishwa, mnatangaziwa kwamba wabunge wote mtatakiwa kuondoka kabisa maeneo ya bunge ili kutoa nafasi kwa ofisi na wataalamu wa Wizara ya Afya kuendelea na zoezi la kunyunyiza dawa za kutakasa eneo la bunge. Kwa hivyo, baada ya kuahirisha shughuli hizi za bunge, waheshimiwa wabunge wote, kila mtu atatakiwa kuelekea nyumbani kama mlivyoshauriwa na Mheshimiwa Spika. Watu mtoke bungeni, nyumbani, bungeni. Kwa hiyo bunge hili tutakapoahirisha, wabunge mnatarajiwa kuelekea majumbani kwenu, wakati hapa bungeni tutafanya hilo zoezi la kutakasa eneo ama kwa lugha ya Kiingereza decontamination. Waheshimiwa wabunge, ninayo taarifa nyingine ya kutoka kwa Mheshimiwa Spika kwa kutumia hiyo hiyo kanuni ya 33 fasili ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge za mwaka 2016. Waheshimiwa wabunge, kwa masikitiko makubwa, Mheshimiwa Spika anapenda kuwajulisha kuwa bunge letu limepatwa na msiba mkubwa wa kuondokewa na mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mchungaji Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare. Mheshimiwa Mchungaji Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare amefariki alfajiri ya leo tarehe 20 Aprili 2020 katika hospitali ya Rabininsia jijini Dar es Salaam alikokuwa amepelekwa kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Waheshimiwa wabunge, kufuatia msiba huo, taratibu mbalimbali zimeendelea kufanyika kati ya ofisi ya bunge pamoja na familia ya marehemu. Mara baada ya taratibu zote kukamilika, tutajulishwa kuhusu ushiriki wetu katika mazishi. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni ya 152 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, kwa siku ya leo hatutaendelea na kikao cha Bunge. Badala yake tutakuwa na maombolezo ya msiba wa mwenzetu hadi kesho tarehe 21 Aprili 2020. Waheshimiwa wabunge, naomba sasa tusimame kwa muda wa dakika moja kama ishara ya kumkumbuka na kuomboleza kifo hiki cha mwenzetu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amina. Waheshimiwa Bunge, baada ya taarifa hizi za Mheshimiwa Spika, naahirisha shughuli za Bunge mpaka siku ya kesho tarehe 21 Aprili 2020 saa 8 kamili mchana.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.